Moja kati ya wasanii wa Tanzania ambao Team Diamond ilikuwa inawachukia ile mbaya ni H.Baba, na walikuwa wameshamweka katika ile blacklist ya wasanii ambao inawachukia sana. Lakini kwa hiki ambacho amekiandika H.Baba, huenda wakamfikiria na kumuondoa katika blacklist hiyo. Ni kwa sababu amewasifia Diamond pamoja na Zari kwamba ni couple ambayo anayekubali sana, na kwamba hizi picha ambazo wamezipiga jana katika sikukuu ya Christmas ambapo walitoka familia nzima wakiwa wamevaa black all black, amezikubali sana. So H.Baba ametumia Instagram kuandika, mmetokelezea kinyama, mmependeza, mnaendana. Allah awasimamie ndoa ifungwe, awe wako kwenye hesabu ya Mwenyezi Mungu. Nitatoa ng'ombe watano wakubwa kabisa wakisukuma waletwe Dar es Salaam. Huo ndio uwezo wangu na hicho ndicho nitaajaliwa na Mwenyezi Mungu. Na kutakia maandalizi mema ya ndoa yako. Hongereni kwa kupendana. Msiyempenda atatoa ng'ombe watano. Na heshimu mahusiano ya Mtanzania mwenzangu. Mimi ni mzalendo, nimekataa kuwakaa. Usinilazimishe kwa maneno yako niwe kaa. Narudia tena, nimekataa kuwa kaa. Watag kama umewajua, mimi na wafahamu. Ngosha na Kandekeja, mwaka mpya na mambo mapya. Akawa amewatag pale Zari The Bosslady pamoja na Diamond Platnumz. Watu wengi wameshangaa, wanasema hii account imehakiwa au vipi? Kwa sababu wanafahamu kwamba H.Baba sio mtu ambaye anamkubali kihivyo Diamond Platnumz, na hapa katikati alikuwa akitupa vijembe viwili vitatu. Nikukumbushe tu historia ya uhusiano wa Diamond na H.Baba. Hawajawahi kuwa marafiki, lakini H.Baba alimind mwaka kama 2013 baada ya Diamond kuachia wimbo unaitwa Nataka Kulewa. H.Baba akawa analalamika katika media kwamba ni idea yake, yani Diamond kamuibia idea. Mashabiki kama unavyojua tena, mashabiki wa Diamond wakiona msanii ambaye analalamika kama hivi, basi humchukia moja kwa moja. Kwa hiyo kuanzia hapo H.Baba akawa anaongelea vibaya Diamond, akawa na mpaka akaanzisha zile tuzo zake zile za nyumbani, akawa anawapa wasanii anawapenda na mambo kama hayo. Kwa kweli kulikuwa kuna tension hapo kati yao. H.Baba katika wakati fulani pia akawa anasema yeye ndio mtumbuizaji bora zaidi hapa Tanzania na nini na nini, na kuna wakati alikuwa upande wa Alikiba zaidi. Kwa hiyo kuona kwamba ameandika kitu kama hiki nadhani ni kitu kizuri, na kama alivyosema kwamba mwaka mpya na mambo mapya. Kwa hiyo ndio hivyo tena, H.Baba ameahidi kutoa ng'ombe watano pindi Diamond na Zari The Bosslady watakapofunga ndoa. Una mtazamo gani kwa hiki ambacho amekiandika H.Baba? Tupia comment yako na kumbuka kusubscribe kama hujafanya hivyo.